Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa klabu ya Simba inaendelea kujitengeneza, yaani inaendelea kutazama wachezaji ambao watakuwa ni muhimu kuelekea msimu ujao. Mipango ya klabu ya Simba ni kwamba wanaanza kuangalia maeneo ambayo yameleta matatizo zaidi ndani ya msimu huu, hasa kwenye eneo la mbele. Wanaangalia kiungo mshambuliaji, wanaangalia mshambuliaji, lakini pia wana mpango wa kuongeza winga pamoja na beki wa katikati mmoja. Sasa baada ya kumtambulisha Moses Phiri, taarifa kutoka huko nchini Ghana zinaeleza kwamba klabu ya Simba imemalizana na kiungo mshambuliaji Augustine Okrah mwenye umri wa miaka 28. Augustine Okrah ambaye amefanikiwa kufunga mabao 14 katika michezo 31 ligi ya huko Ghana, huku akiweza kupiga asisti 8 ndani ya msimu huu. Anaonekana mpira anaujua, anaonekana kabisa kwamba ni kiungo hatari ambaye anatajwa kuchukua nafasi ya Rally Bwalya ambaye tayari ameagwa kunako klabu ya Simba. Augustine Okrah alianza kuichezea klabu ya Asante Kotoko mwaka 2012, baadaye akajiunga na klabu ya Bechem United mwaka 2013, ndipo ambapo alielekea huko nchini Sweden na kuchezea klabu ya BK Häcken, lakini baadaye akarejea pia ndani ya klabu ya Bechem kabla ya kujiunga na klabu ya Al Merrikh mwaka 2015 ya huko Sudan. Baadaye akajiunga na klabu ya Al Hilal. Hakuishia hapo, akaelekea nchini Misri ambako alichezea klabu ya Smouha ambapo pia alichezea kwa misimu miwili kadhaa. Baadaye akaondoka akaelekea huko nchini India na kuchezea klabu ya North East United. Baadaye mwaka 2019 akarejea tena nchini Ghana kujiunga na klabu ya Asante Kotoko. Baadaye ndipo aliporejea klabu ya Bechem United ya nchini humo Ghana, ambao ndio msimu huu ambao amefanikiwa kufunga mabao 14 na asisti 8, akiwa ana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ambao ndio amekuwa akicheza mara kwa mara, lakini pia anaweza kucheza winga wa kushoto na winga wa kulia. Hivyo ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye vitu vingi. Hiyo ni kutokana na ubora wake kwa huko nchini Ghana. Augustine Okrah, kutokana na takwimu zake hapa ambazo nimeweza kukutajia, unadhani ataweza kuinufaisha klabu ya Simba? Na klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wanataka kufanya vizuri kimataifa kwa aina ya kiungo Augustine Okrah ambaye amefunga mabao 14 na asisti 8 kwa ligi ya huko nchini Ghana. Je, akija ndani ya Tanzania ataweza kuonyesha kile ambacho amekionyesha huko kwao nchini Ghana, au nadhani anaweza kuwa tofauti na vile ambavyo takwimu zake zilivyo huko nchini Ghana? Okrah ni kiungo mwenye uzoefu, ni kiungo ambaye anaonyesha kwamba atakuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba kutokana na uwezo wake. Vipi kwa upande wako? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.